Kwa sasa tunafanya kazi ya kutengeneza zile base foundation ambazo ziko jumla ya 77 zile base foundation, lakini kati ya zile base na zina columns 91. Kwa hiyo kwa sasa tuko tunaendelea na hiyo kazi, na mpaka dakika hii tunavyozungumza tuna base foundation ziko 20 ambazo tumeshazikasti tayari. Yes, kati ya zile 77 ambazo ni base. Kama tulivyopitia site tumeona tuna vijana au wasaidizi wa kazi wako 100. Kwa hiyo tunaendelea nao na tunafanya kazi ya zege ya vitako vya nguzo kama mlivyoona. Kwa hiyo kazi inaendelea na bahati nzuri kila mmoja ameona hapa tuna mashine mbili za kuchanganya zege, kuna hii hapa inayoendelea na ile ya upande mwingine. Kwa hiyo tunakwenda pamoja kwa jinsi hiyo. Lakini pia kwenye hizi kazi huwa kuna malengo ya kila siku, lazima tuwe na lengo la kila siku. Lengo letu sisi kwa kila siku ni kumwaga vitako 12 kwa kila siku, na tuliweza kufanikia hilo kuanzia ile jana. Jana tulimwaga vitako 10 na leo tuna uhakika wa kumwaga ili kufikia lengo letu kumwaga vitako 12. Kwa hiyo kama tunavyosema kazi inaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliagiza kwamba tufanye hii kazi kwa muda wa miezi 6 tu tuwe tumeshamaliza. Ingawa mpango wetu sisi ulikuwa tufanye kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo lazima tupate maagizo ya kiongozi wetu. Ndio maana unakuta sasa tuna vijana wengi wa kufanya kazi ambayo tutatimiza kile tulichoagizwa kufanya.
MTM 93051 Koplo Sefania Nasibu Msomba. Mimi nipo hapa kama storekeeper, mtu wa mapokezi, vifaa vinavyoingia na vifaa vinavyotoka. Nipo hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa hivyo vifaa. Japokuwa kuna changamoto nyingi, lakini tunakabiliana nazo. Kwa mfano, unaweza ukatoa kifaa kama koleo, sururu. Watu wengine wanaweza wakachukua hivyo vifaa wakavitupa huko, wasitumie, wakaviacha kwa malengo ya kupoteza au kuja kuchukua baadaye. Lakini nikiwepo pale store nafanikisha kufanya hivyo vitu kwa wakati mmoja. Kwa mfano, naweza nikawaishu hivyo vitu kwa majina, kwa sababu siwezi kumpa tu mtu kitu moja kwa moja akakitumia, jina simjui, anaweza akapoteza huko na nisijue kitarudi vipi ndani. Nitamwandika jina ninavyompa hicho kifaa, kabla hajaondoka atakirudisha hicho kifaa store, ili iwe rahisi kujua kitu gani kimepotea au kitu gani kimetoka na kitu gani kitakuwa kimeingia kwa wakati huo. Hata zikiletwa kokoto, lazima uandike gari, namba gari, dereva, idadi ya kokoto kaleta kiasi gani, lazima ujue. Maana huwezi kumruhusu tu dereva akaingia site akashusha labda kokoto akaondoka. Siku ikifika anaweza akakwambia kwamba nimeleta, kumbe hajaleta kama sitamrekodi.
Kama mnavyoona, tuko katika eneo ambapo jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza limeanza kujengwa, na ni matarajio yetu kwamba jengo hili litatoa nafuu katika miundombinu, hasa ukilinganisha kile tulichonacho sasa hivi hakikidhi kwa sababu ya abiria ambao wanaingia mjini Mwanza. Kwa taarifa tulizonazo tu ni kwamba tunazo ndege kama 5 ambazo zinapita hapa Mwanza kwenda katika maeneo mbalimbali ya nchini kwetu kwa siku. Na hivyo mtaona kwamba hili ni ongezeko kubwa, na tunatarajia kwamba kwa kadri mambo yanavyokwenda huenda tukapata ongezeko la abiria kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwamba tuweze kuanza kujenga jengo jipya la abiria, na hii ni kwa mujibu wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu Joseph Pombe Magufuli, kama ambavyo alikuwa ameagiza kwamba tuanze kujenga hapa kwa kutumia force account. Na sisi tunatembelea site pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa karibu kila siku ili kufanya ukaguzi na kuhakikisha kwamba changamoto zinazojitokeza zinatatuliwa, lakini zaidi kuto kudelay muda wa ujenzi wa jengo hili. Ni matumaini yetu mpaka sasa hivi mambo yanakwenda vizuri na kwamba ujenzi huu utakamilika kwa wakati Na kuwapa wanamwanza jengo ambalo litakuwa bora zaidi kuliko hali tulionayo sasa hivi.
Kama walivyosema katibu tawala wa mkoa, engineer hapa na koplo hapa ambaye ndio in charge wa ulinzi na usalama na kazi za store. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais kwenye ziara yake fupi ya mkoa wa Mwanza alielekeza tujenge jengo la abiria, na sisi mara moja tukaanza kazi ya kupata michoro kutekeleza maelekezo ya Rais, na sasa hivi ujenzi wenyewe umeanza, tuko kwenye msingi. Kama mnavyoona jengo lenyewe ni la kisasa sana na kazi yenyewe ni ya kisasa. Jengo hili limepangwa kuwa ni la kudumu. Kama alivyosema katibu tawala wa mkoa ni kwamba linatakiwa kuwa na uwezo wa kuhimili idadi ya abiria wanaoonekana kuongezeka siku hadi siku. Kwa kufuatia maelekezo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, ndio tunasimamia hii kazi. Na kama mnavyoona kila siku tuko hapa kuona jinsi gani kazi hii inaweza kwenda kwa viwango na kwa uharaka unaotakiwa. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi 6 jengo hili liwe limekamilika, liwe kwenye hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kuanza kutumika kama rais alivyoelekeza. Sasa changamoto zipo, lakini changamoto ndizo zinahalalisha uwepo wetu. Kwa hiyo sisi hazitutishi wala hazituondoi kwenye mwelekeo wetu wa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais.